Serikali imeombwa kuhakikisha sheria ya ndoa na zile zinazohusiana na umiliki wa ardhi zinafanyiwa marekebisho ili ziwe na vipengele vyenye nguvu zaidi ya kulinda haki ya kila mwanandoa kushiriki katika umiliki, usimamizi, kufaidi matunda ya uwekezaji pamoja na kuachia ardhi kwa njia yoyote halali kisheria. Aidha, imeombwa kushirikisha wanawake katika kuandaa na kutekeleza mipango inayolenga kuondoa mambo ambayo ni vikwazo kwa mwanamke kupata, kumiliki na kudhibiti ardhi. Dorcas Raimosi Mtenga ana taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa katika kongamano la kitaifa la wanawake wakulima wadogo lililoratibiwa na shirika la Action Aid na TGNP Mtandao, ambapo wakulima wadogo wamewasilisha tamko la madai ya wanawake wa Tanzania juu ya haki za ardhi kwa Wizara ya Ardhi.
Kongamano hili ni mahususi kwa ajili ya wanawake ambao ni wazalishaji wadogo. Wamekutana hapa kwa ajili ya kuwasilisha madai yao kwa serikali kuhusiana na haki yao ya kumiliki, kutumia ardhi pamoja na rasilimali zingine. Kongamano hili ni mwendelezo wa kongamano ambalo lilifanyika Morogoro mwezi uliopita, ambao wanawake kutoka pande zote za Tanzania walikutana Morogoro kwa muda wa siku 3, pamoja na kukaa na kuainisha changamoto ambazo wanakumbana nazo katika kumiliki rasilimali ya ardhi pamoja na rasilimali zingine ambazo wanazitumia kwa ajili ya kuzalisha chakula.
Zaidi ya wanawake 400 watakusanyika pale Arusha na wanawake 30 watapandisha mlima Kilimanjaro, na wakipanda mlima Kilimanjaro watakuwa na tamko lao la Afrika ambao watalisimika katika kilele cha mlima Kilimanjaro wa kueleza madai yao ya ardhi, ili mamlaka husika ndani ya EU, ndani ya EAC, ndani ya SADC, ndani ya ECOWAS waweze kuingiza katika taratibu zao, katika mikakati yao yaweze kuchukuliwa.
Akizungumzia madai hayo, kaimu kamishna wa ardhi Mary Makondo kwa niaba ya naibu waziri wa ardhi amesema serikali inatambua changamoto nyingi zinazowakabili wakulima wadogo nchini, hasa wanawake, pamoja na migogoro ya ardhi, na kwamba imekuwa ikijitahidi kuimaliza.
Swala la migogoro nimeongelea kwamba migogoro imekuwepo, lakini migogoro ni changamoto katika uzingatiaji wa sheria, uzingatiaji wa matumizi, uzingatiaji na kuheshimu haki za watu wengine. Pale ambapo tunakaa wakulima na wafugaji, tuhakikishe haki za kila mmoja zinakuwepo.
Madai hayo yatawakilisha sauti ya wanawake wa Tanzania katika jukwaa kubwa la Afrika, yaani Umoja wa Afrika, pamoja na vyombo vya kikanda ikiwemo Umoja wa Maendeleo wa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, litakalofanyika mkoani Kilimanjaro kuanzia Oktoba 13 hadi 16, ambapo takriban wanawake 400 kutoka nchi mbalimbali Afrika watashiriki. Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.